Hi guys, mko aje? Lakini mi niko poa, nashukuru Mungu kwa maana mahali nimefika ni kwa nguvu zake. So guys, it's another day that the Lord has made. Let us rejoice together. Guys, nimefanya hii video kwa sababu tumempoteza mwenzetu. Huyu ni ANDRONIKA KARIMI, alipoteanga kuanzia August ndo alipoteanga. Alafu after kufuatilia, mliona hiyo story niliiwekanga. After kufuatilia tulipata alipata accident akiwa hapa Saudi Arabia, na walikuwa na boss wake na madamu wake na wote walikufa. But the good thing yenye naweza sema ni mwili wake umeweza kufika Kenya na ulifika juzi, wazazi wakathibitisha kuwa ni yeye. Kwa hivyo nilikuwa nangoja information ndio sasa niweze kupata clear information. Kwa hivyo guys, kwa sababu nilikuwa nimeweka vile walipatanga hiyo accident, nimeona ni vizuri tu kuambia tena kwamba tulifuatilia kesi na Maina na agent waliweza kusafirisha mwili kwa sababu alikuwa kwa contract. Kwa hivyo agent hawakuruka, waliweza kusafirisha mwili, ameweza kufika Kenya. Alikuwa na watoto wawili, alikuwa na mzee. Hizi ni picha zake zenye mnaona hapa. Na tutafanya nini jamani? Kile ambacho Mungu amepanga, unajua hakuna mwanadamu mwenye anaweza pangua. Na as I always tell you guys, we are all passing here on earth. Guys, allow me to say this, and if I will wrong you guys, please, I'm sorry. Here on earth, we are just a footstool. We are just a footstool. Heaven is our home. Here on earth, we are just passing. We are just a passers by, guys. Whatever it comes on our way, saa zingine tukue tunakubali, and let us not be quick to correct what God has done, because saa hii tunaongea kuna watu they are taking their last breath. Alafu guys, another thing, kifo hakibishangi hodi. Kuna wale wanaenda kulala wakiwa very strong, wanaamka wakiwa wako, Mungu ashawachukua. Kuna wale wako wagonjwa kabisa, wanasema Mungu niondolee hii kikombe, mimi nichukue, nimechoka ya kutosha. Lakini wako hapo bado Mungu hataki kuwachukua. Kuna wale ambao wamefika mwisho, yaani kabisa wamefika mwisho, wanatamani tu kukutana na simba iwakule, wanatamani hata tu kukutana na kitu iwafanyie kitu, at least mtu apumzike. Mnaona kuna yani tu tushukuru tu, alafu tuombee, tuzidi kuombeana, tuzidi kusambaza upendo, tuzidi kusaidia wenye hawajiwezi, kwa sababu tukiwa under the sun we don't know why God has kept us unto this far. Yet kuna wengine wanatoshana na sisi, amewachukua leo. Wengine they are taking their last breath, wengine wako kwa prisons, lakini sisi tuko uhai, we are very strong. We don't know why God has given us this opportunity. That is why I'm telling you to spread love everywhere. Yaani sisi wote guys, wacheni niwaambie, sisi wote ni kondoo wa Mungu. Tumeumbwa na mfano wake. Na kuna hii wimbo imetokea inasema, I will never cry again. Hiyo wimbo munaikumbuka? What I can tell you, whatever you are passing through now, God has a reason for it. Kwa sababu hata Biblia inaandikwa, tukienda tu mbele za Mungu kumuomba, Mungu anajuanga ni nini tunataka. Before we go, tupige magoti mbele yake. He knows what we want. It is written in Matthew, he knows. Na kwa sababu anasema tukibisha. Na guys, I always tell you, your tongue has the power, has the power of everything that you say. Tujifunze kutamkia wenzetu mazuri, kwa sababu ukitamkia mwenzako mabaya yatakurudia wewe mwenyewe.
Tamka maneno mazuri kuhusu watoto wako, tamka maneno mazuri kuhusu Waarabu wako, tamka maneno mazuri kuhusu watu wote ambao wako nchi za nje. Tamka maneno mazuri kuhusu serikali yetu ya Kenya. Guys, let me know what you think about this video at the comment section, kwa sababu ANDRONIKA alikuwa na watoto wawili, ameacha bwana na alipotea kutoka August. That is when we noticed there was something. But we thank God kwa sababu hiyo mwili haijatupwa, mwili haijapotea, at least wazazi wameweza kuipokelea. Na kwa maana sisi wote hiyo ndio njia yetu, kama kuzaliwa, kuzaliwa sio lazima. Harusi tatu za dunia, harusi tatu lazima zitimie. Harusi ya kwanza ni harusi ya kuzaliwa, harusi ya pili ni harusi ya kuwekwa kidole pete, harusi ya tatu ni ya kifo. Harusi tatu ya tatu, kilio kilio. Harusi ya kwanza, harusi ya pili, harusi ya tatu, kilio kilio. Kwa hivyo guys, kama unajua au uko under the sun, uko yani in this planet Earth. Remember we have 9 planets. We have Mercury, Venus, my very educated Earth. Sisi we are under planet 3, that is Earth. You remember you singing the 9 planet. My very educated mother, just show me 9 planet. You understand? Mercury, Venus, Earth, my very educated mother. You know those planet. We are under third planet, that is planet Earth. Kwa hivyo nashindianga kuwaambia guys, tafuta kitu ufanyie mtu, at least hata ukikufa kesho utakumbukwa na hiyo kitu. Wacha do what you feel like it is good for you. Don't just do what people want you to do. No, never do something to please people. Never, because people will not appreciate what you are doing, and people will never like you. People will never, people will be, especially your best friends. This is why I always say, for me, I don't have any friend. My friend is this YouTube, and when I go home, that is when I will know my true friend. Because for me, I don't like mumu, mumu, mumu. Every time, oh, you know this, you know this, he has done this, she has done this. Even you, if you have noticed, you know what I'm talking about. I don't like gossiping, doing whatever. No. YouTube is just my friend because I don't want depression. I don't just want to sit down silently and then I start thinking, oh, I just want to meet my mom, my dad, my siblings. No, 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 no. Just guys, whatever you do in this planet, please do it with your heart. Don't just do it to be seen by other people, to be appreciated by other people. No. In fact, if this ant gives, let not this ant knows what you have given this ant, please. Ukitaka maisha mazuri, usiwahi fanya kitu ati ndio uonekane. Hapana. Do it silently, secretly. Kama ni kununulia mtu wheelchair, you don't have to post it everywhere. Oh, unajua nimembuyia wheelchair, nimembuyia wheelchair, nimemfanyia shopping, No, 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 no. Just do it from the bottom of your heart. And that is how God will bless you. And guys, please, thank you so much for your support. Thank you so much, because without you, singeweza kufika mahali nimefika. Hakika mumeweza kunifikisha 35 subscribers. Keep subscribing. Thank you so much, guys. I love you. It's been a long day without you, my friend. And I promise when I will meet you, I will tell you again.
Saa zingine huwa anakosea nyimbo na hata hamwezi nikosea. So guys, bye, and let me know what you think about this video at the comment section. Bye, I love you.